Leo nataka tujifunze jinsi ya kununua BTC ama USDT kwenye Binance. Kwa nitabonyeza Binance, nitakuja chini kulia, nitabonyeza wallet, then juu nitabonyeza funding. Hii hapa funding. Baada ya funding nitakuja nitabonyeza P2P. Kwa nitabonyeza P2P. Kwa hakikisha hapa juu inakuwa P2P na inakuwa TZS. Hapa kuna P2P, kuna TZS. Kama ipo currency nyingine unabadilisha na baki TZS. Then cha kuhakikisha hapa kutakuwa kuna P2P, kuna TZS. Kwa sababu unanunua USDT na BTC, kwa hiyo utahakikisha ipo upande wa buy hapa. Alafu utachagua USDT ambazo unataka kununua. Kama unataka kununua BTC utabonyeza hapa kwenye BTC. Ila mimi kwa leo nataka ninunue USDT. Kwa hiyo nitabonyeza upande wa buy, nitachagua USDT. Then hapa chini watakuja masela, utakuja mawakala, kuna wakala tofauti tofauti. Nataka ninunue USDT za Tanzania shilingi 2,800,000. Kwa nitaangalia mwenye 2,800,000 hapa. Oh. Sadiki TZ ana milioni 4. Kwa namchagua Sadiki TZ na ana transaction, ana trade mia tisa, mia nane na tisa, pasenti ni asilimia 98, ila ana shilingi 4,284,976. Kwa hiyo nitabonyeza sehemu ya buy hii hapa, buy. Nitaweka kiasi ambacho nataka ninunue 2,890,000. Nitabonyeza buy with zero fee. Kwa hiyo hakikisha kwenye M-Pesa una kiasi zaidi, maana M-Pesa na yenyewe anakata. Kwa hiyo hapo inabidi niwe na 2,900,000. Okay, baada ya hapo nitabonyeza sehemu ya chat. Nitakuta namba ya simu. Nitakuta namba ya simu. Kwa hiyo nitashuka chini hapa kuna terms na wanakuonesha mitandao tofauti tofauti ya kulipia na lipa namba. Kwa hiyo itabidi ni copy lipa namba. Mimi nalipia kupitia M-Pesa, ambayo lipa namba ni 57 35 0 89. Kwa hiyo nakwenda kulipia sasa hivi.
Kuhakikisha kwamba jina linakuja la huyo mtu ambaye unamlipia, na kama tulivyoona kule kwenye Binance jina ni Idi Sadiki Kidundo. Kwa hiyo ni jina lenyewe. Mwishoni kabisa nita confirm, nitabonyeza moja ili kuthibitisha. Nikishamaliza kulipia nakuja kwenye Binance, then ninachofanya nabonyeza make payment, nitachagua mtandao nilolipia M-Pesa Paybill, then nitabonyeza transferred notify seller. Kwa nasubiri huyu mtu arelease hizo USDT ambazo nimenunua, kwa sababu tayari nimeshalipia, kwa nasubiri aniingizie kwenye akaunti yangu ya Binance. Kwa hadi hapo unakuwa nimeshafanikisha kununua USDT au BTC na kuja kwenye Binance. Huyu mtu tayari ameshanilipa. Kwa hiyo ninachofanya ili kujua kwamba pesa imeingia kwenye akaunti yangu ya funding, na refresh hii page. Hapa inaonyesha kuna dola 1.18, lakini nita refresh kupata uhakika, je, amenilipa? Tayari amenilipa, ndio maana hapa kuna dola 1220. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kununua USDT na BTC kwenye akaunti ya Binance. Ni rahisi sana. Unachotakiwa ni kujaribu kwa kiasi kidogo. Unaweza ukajaribu ukanunua 10,000, ukaangalia ukanunua 20,000 mpaka unazoea.